Sasa TFF waseme bana, mshindi kiasi chake kilikuwa milioni 20 tuseme mfano, ama kiasi chake kilikuwa milioni 60, kiasi chake kilikuwa milioni 40.
Ndio.
Tujue kwa misimu mitatu ilikuwa kiasi hiki, sawa? Sijui fedha za udhamini hiki, mapato ya mlangoni mechi za CAF hiki, si ndio Priska? Eh? Tunapiga hesabu toto bana. Yanga sikilizeni, nyinyi simesema leseni nikate leseni zangu.
Sawa.
Cha kufanya sasa hivi twende kwenye formalities. TFF kama hiyo hela ipo, waingize hiyo hela yote kwa nani? Kwenye akaunti ya Yanga. Umenipata vizuri master concept yangu hapo? Silengo ni kutatua kwa bana mzigo ule wote. Kama hizo risiti hazipo, tufanye risiti hizo labda zilizokata, mfano nasema hazipo, ingiza ule mzigo wote kwenye akaunti ya Yanga. Bana sikiliza, katika hesabu zako zote kombe la shirikisho umetoa labda makombe matatu, labda kila kombe ulikuwa unachukua, mshindi anachukua milioni 50 tuseme, jumla si 150 tuseme, labda hizi zawadi za washindi kiasi hiki na mapato ya udhamini ya CAF kiasi hiki, chukua huo mzigo. Alafu TFF anatuma invoice kwa Yanga, sawa Master Tindwa, kwamba ulisajili wachezaji hawa wa kigeni ambao si wanahitaji leseni, labda si tulikuwa na benchi la ufundi gharama yake hii, wachezaji wa kigeni jumla waliosajili gharama yake hii, si invoice umemtumia? Kwa Yanga anaangalia invoice ya shirikisho, anakata hela ambayo anatakiwa kurejesha, anairejesha kwenye shirikisho la soka Tanzania TFF. Lakini sasa hivi vitu vyote kwa sasa vinatakiwa vifanyike kwa maandishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni moja, kuna wanachama wa Yanga ambao ni wahasibu, wanaelewa kinachofanyika, kwa sababu mtu anasema hapa kiuhasibu hili ni kosa, sio? Umeelewa? Na kuna wadau wa mpira ambao wako nyuma ya shirikisho kwamba shirikisho labda walolifanya hili ni kosa. Sasa tunataka tusahihishe hili kosa, twendeni kwa maandishi. Nafikiri ndio kitu ambacho Yanga wanajaribu kukifanya kwamba sasa sikilizeni, si labda tulisha mess up mpaka kufikia hapa, tufanye kitu kimoja. Ndio maana Yanga demand zao ilikuwa ni chepesi kwamba nimekuja shirikisho, nimekuletea madai yangu haya hapa, yani invoice zangu mimi ni hizi. Yanga wamepeleka invoice 5 shirikisho, invoice 3 za shirikisho kwa maana ya kombe, zawadi za udhamini kwa maana ya timu ya wanawake na vijana, lakini pia invoice ya mapato ya uwanjani yale ya CAF, invoice 5 ziko pale. Kwa TFF akishapokea zile invoice 5 kwa maandishi tu unawajibu bana, invoice yenu labda zawadi ya washindi imepiga hesabu hapa milioni 50 sijui milioni ngapi, haipo, labda mshindi alikuwa anachukua milioni 20, kwa jumla hapa 60, hapa na hapa pako hivi, kwa jumla ni kiasi hiki, nilikuwa na wadai kiasi hiki. Kama shirikisho watu ingiza mzigo kule, aseme bana, labda hela ile fedha yenu iliyokuwepo huku yote imeisha, unawatumia risiti, nilikata hapa, nilikata hapa, nilikata hapa, nilikata hapa, ndio maana hamna fedha. Ili hawa Yanga wana sehemu ya kwenda kujibia ama kuwajibika, kwa sababu wanachama wao Priska watauliza, ehe, tulisikia hivi na hivi na hivi na hivi, haya tupeni picha halisi, ilikuwaje na ikaishaje? Haitoisha kwa mdomo, itaisha kwa maandishi. Kwa hiyo sasa tupo katika pointi ya kwamba shirikisho linatakiwa kuwa safi, tumenielewa? Yaani hatupo hapa mimi wewe Priska na Master kulikandamiza shirikisho, hatuko hapa kuikandamiza Yanga, tuko hapa kumwambia msikilizaji nini ambacho kinapaswa kufanyika kwa mtazamo wetu. Kwa hiyo shirikisho na nafasi ya kujisafisha ambayo ni kudokumenti vitu kwa maandishi. Kama kuna fedha ambayo ameikata, risiti zipo, weke. Kama kuna unaona kwamba okay, labda hesabu haziko sawa, wawekee ule mzigo wote, alafu tuma invoice kwamba nadai hiki, nadai hiki, nadai hiki. Kama Yanga hatolipa huo mzigo, maana yake sisi tutamwona Yanga sasa kumbe wewe ndiye mtata.
Mieyusho.
Kama imebaki, hata kama Yanga katika hela zao wanazodai hesabu sio sahihi, imebaki 1,500, ni haki yake.
Sawa.
Fanya ufanyaje? Mkabidhi. Kwa hiyo kilichopo, mimi naona kuna room, yaani Yanga kutotaka mazungumzo jana baada ya kukabidhi documents, maana yake ni nini? Kwamba tuwasiliane kwa maandishi. Kuna nafasi hapa, mi naona kuna room nzuri ya shirikisho kujisafisha kwa maandishi, na Yanga yuko room ya kujisafisha kwa maandishi, alafu tuache sasa kufanya vitu Kwa mazoea. Yani sasa hivi twende street, twende kwa uniform na vitu vinapaswa kwenda
Farhani, hivi hakuna kanuni, utaratibu wa shirikisho kukata pesa kutoka kwa wanachama wake wanaowadai kama kuna pesa inapitia pale?
duniani kote. Duniani kote utaratibu huo upo.
Upo eh?
Upo. Mfano, kupe tu mfano mwepesi. Umeona Simba alivyofanya ile vurugu iliyotokea, ile vurugu ya kipindi kile mpaka akafungiwa, wakasema akafungiwa mechi moja dhidi ya Sfaxien, unakumbuka?
Video fashion. Yeah.
Unaikumbuka ile? Ile ilivyo. Sawa. Anapokuandikia fine kwamba CAF anasema nimeipiga fine Simba 50,000 za Kitanzania, atapaswa kulipa 50,000.
Yeah. 50.
Simba sikafika fainali ya shirikisho.
Kuna mzigo kule.
Mizigo sasa hivi si ndio inatumwa, michuano inavyoisha ndio mnatumiwa hela zenu hizi club.
Mzigo.
Simba alikuwa na deni la 50,000.
50.
Bana Simba, mnakumbuka ile 50,000 deni lile inalambwa ile hela, mnatumiwa risiti zenu kwamba hela tumekata kwa sababu hii hapa tumefanya kosa hili, kwa hiyo mzigo uliobaki ni huu hapa.
Yeah. Okay. Kwa hiyo ni huu. Okay, sawa. Kwa hiyo swali langu linamaanisha kwamba kama kulikuwa aidha makubaliano kati ya TFF na Yanga kwa barua kwamba bana huko sisi tunadaiwa ama ili tufanikishe usajili wa wachezaji hawa wapate leseni ya kucheza ligi kuu inabidi tuwalipie kiasi kadhaa. Huko kuna zawadi yetu ya mshindi ya michuano hii ya CRDB Cup, mkate juu kwa juu, kufidia hizi gharama za hawa wachezaji, si ndio? Kwa hiyo ilichopaswa kama TFF wamelipokea hilo, wangekata, wangewatumia risiti Yanga kwamba bana tumeshamkata hela ya Farhani, hela ya Prince Chanda, Idi ya Kibwana, Mazuzu, licha ya kurudisha hela, risiti tu kuthibitisha kwamba tumewakata watu.
Iliyobaki ni hii hapa.
Kwa hiyo sasa hivi ni valid, sijui nini kuchezea Young Africa, si ndio?
Ndio. I love your question.
Walipaswa kutoa risiti.
Yes.
Watifu kama hakuna risiti mpaka sasa hivi sasa.
And I love your question, master, mzee wangu. Umesema hivyo vizuri kabisa. Sasa utaratibu wa mashirikisho kwamba bana ile fedha yangu kwa mchezaji fulani fulani kata. Sawa master, eh? Kwa sababu mwisho wa msimu hizi klabu zote zinatakiwa zipewe fedha zao, mwenye 2,000, mwenye 10,000, mwenye milioni anatakiwa fanyaje apewe.
Inakubalika. Yeah. Yeah.
Sasa basi wewe ulisema nikukatie leseni ya wachezaji fulani alafu hela yako utafanyaje? Nitakata kwenye hela yako ya zawadi za ushindi labda, sawa eh?
Yeah. Yeah.
Nimekata ya wachezaji 6, huku TFF imebaki 20,000 yako, naomba akaunti yako hiyo, fedha zako hizo, risiti yako hiyo. Kinachosikitisha ama kinachofikirisha ni kuzungumzia madeni ya tangu 2021.
Shina ya of course ni mbali.
Manake ni maswali ambayo ndio maana mimi nikasema kwamba Yanga kuna sehemu anawajibika kwa wanachama wake. Mwanachama leo hii anaweza akamuuliza swali rais wa Yanga, kwa bana, ulikuja ukatuambia hapa tumeingiza milioni 50. Sio, umeelewa vizuri? Lakini ukutuambia kama kule. Sio, umeelewa masa? Yaani hapo kuna mtu ambaye anakuwa accountable. Kila mtu anakuwa accountable sehemu. Na ndio maana
Hawa wanachama katika ile mkutano wanaangalia mapato matumizi, tumetumia shilingi ngapi, tumepata shilingi ngapi, imepita imepita, ndio vinavyoendelea
Aha.
Tunaondoka
viendelee.
Sasa basi ndio haya sasa, ndio haya mazoea ambayo yanapaswa kuisha.
Hawaangalii
Ndio maana niliona post ya
wewe jisimu pale, afu utakuwa na swali la kumuuliza swali, unashangilia tu uwepo wake ule.
niliona post ya legend mmoja na I respect, akasema kwamba hizi Simba na Yanga na TFF haziwezi kukosa kudaiana. Sio, umeelewa?
Nani Kiemba huyo?
Sasa huwezi kuniambia katika hali ya kawaida kwamba Simba na Yanga na TFF haziwezi kuacha kudaiana. Yaani utaratibu huu haupaswi kuwa wa kawaida. Yaani dunia inavyoenda sasa hivi, hiki ni kizazi cha watu kuhoji. Yaani tofauti na miaka 80, 90, soma mtu ana degree yake ya uhasibu amekaa tu sehemu anaona mbona hiki hakiko sawa. Tutakuja kupoteza generation hapa ya kufuatilia mpira wakianza kuhisi kwamba kwenye mpira kuna maigizo. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mimi naiona iko room. Yanga alichokifanya kutotaka mazungumzo, very okay. Wale kwa sasa hivi wawasiliane kwa emails, kwa maandishi, kwa sababu mambo ya kuongea ongea kwa mdomo haya.
Bwana, sakata la mchezo wa dabi ya Kariakoo upo pale pale na Young Africans wanaendelea kusimamia msimamo wao na kusema kwamba wao hawatocheza mchezo wowote kama walivyoiambia bodi ya ligi. Lakini viongozi wa bodi ya ligi pamoja na TFF tayari wamekwisha kukutana na uongozi wa klabu ya Young Africans kuona ni namna gani basi wanaweza kusolve tatizo ambalo lipo ili basi Young Africans hiyo tarehe 15 mwezi wa 6 aweze kuleta timu uwanjani. Lakini kwa upande wa Young Africans wao bado msimamo wao upo pale pale na wamesema kwamba hawatoleta timu uwanjani, na hii ni mara baada ya Young Africans kuweza kutoa mapendekezo yao kwamba endapo wakiweza kutimiziwa matakwa yao basi ndipo watakapo peleka timu uwanjani. Na hii ni mara baada ya mchezo wa kwanza ambao ulipangwa kupigwa tarehe 8 kuweza kuhairishwa mara baada ya mnyama Simba kuweza kuzuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wametoka hadharani na kuweza kutoa pia na wenyewe matakwa yao kwamba endapo sasa TFF pamoja na bodi ya ligi watabadilisha tena tarehe ya mchezo huo na kupeleka tarehe nyingine, wao kama wekundu wa Msimbazi Simba wamesema kwamba hawapo tayari kucheza mchezo wowote ambao utakuwa nje ya tarehe 15 ambao utahusisha klabu ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ili sakata kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, yeye ndiye mnufaika mkubwa endapo Young Africans hatoweza kuleta timu siku hiyo ya tarehe 15. Kwa hiyo kama sheria zilivyo ni kwamba usipoleta timu mwenzako akifika basi anaenda kupewa pointi 3 pamoja na mabao 3. Kwa hiyo hii ni faida kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia ni hasara kwa upande wa klabu ya Young Africans kwa sababu sheria ndivyo zinavyosema. Kwa hiyo endapo Young Africans basi hatoweza kuleta timu siku hiyo, huenda akapokwa alama 3 na akapewa wekundu wa Msimbazi Simba, na hii pia itamfanya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kuchukua kombe kiulaini kabisa bila bugdha yoyote, kwa sababu atakuwa tayari amekwisha kumzidi Young Africans pointi 2, lakini huku pia anakuwa amebakisha michezo miwili ambapo atakuwa akicheza dhidi ya Kagera Sukari akiwa nyumbani. Lakini pia atacheza dhidi ya Ken Gold kutokea kule mkoani Mbeya, ambao nao timu zote hizo tayari zimekwisha kushuka daraja. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba hatakuwa na kazi ngumu ya kufanya, kwa sababu vilabu hivyo tayari vimekwisha kuaga ligi kuu, tayari vimekwisha kushuka kule kunako ligi ya Championship. Bwana, pia wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media pia unaweza ukaacha comment yako hapo na kutoa mtazamo wako kuhusiana na sakata hili la dabi ya Kariakoo. Je, unafikiri Young Africans wapo sahihi kiasi gani? Lakini pia vile vile unafikiri TFF na wenyewe ni wapi ambapo wameweza kukwama pamoja na bodi ya ligi? Lakini pia usisahau kulike, kucomment pia. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wako wa kulia hapo kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe. Ukishabonyeza tu moja kwa moja unakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo na utakuwa umefanya jambo la msingi na utakuwa umeshow love ya ukweli kabisa. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kunako pande tofauti tofauti na kuwa nakuletea hapa na unakuwa unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media.